Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari kule nchini Uganda ambako ndio asili yake, ni kwamba ameweza kuonyesha mjengo wake huku kukiwa kumesheheni magari makali yakiwemo ni Benz, Hummer pamoja na Chevrolet au sio, na Chrysler. Ni magari ambayo ni makali sana na anayomiliki kule Uganda. Sasa picha hii nimeweza kuipata kupitia peji ya Team Zari ambako wameweza kushare nasi kuhusiana na maisha ya Zari, na wakasema hii ni Uganda jamani, Kigagula kaa kimya, au sio? Kuna neno ambazo wameweza kuliandika hapo, siwezi kulitaja. Sasa ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwamba ile hiyo ni Uganda, sio South Africa. Kwa hiyo Kigagula ambaye ni Mange Kimambi, funga kinywa chako. Uganda Zari ana mali za kutisha. Magari makali expensive, na ni magari ambayo yenye hadhi ya kitajiri. Sasa baada ya kusema hivyo, wakaja sasa Team Zari wenyewe wakasema Mange, it's poverty and jealousy speaking. When last did you go on a holiday? I mean, to Italy, London, Paris. You are stuck on the streets of LA. All your pictures are in the toilet, in the hotels and bars. You are so cheap. Seriously, at your age, you buried yourself in mini dress with fake XL boobs, toothpick legs, and take pictures. Woman, we take pictures in our houses, our business properties because we own them. You'll never be half of what there is. You will rent until thy kingdom come. Even the XL breast haven't helped you, not even the nose surgery by loser. Manake ni kwamba Mange ni maskini na pia ana maneno ya wivu. Siku gani au mara ya mwisho uliweza kwenda Italy, London kwenye sikukuu, lakini wewe umebanana katika mitaa ya Los Angeles na picha zako unapigia chooni pamoja na hotelini na pamoja na kwenye bar, alafu wewe ni so cheap, yani wewe ni wa thamani ndogo. Serious, hata kwenye umri wako hautaki kuweza kuvaa hivyo vimini dress, vile vinguo vidogo vidogo, au sio? Lakini pia ni kwamba wanawake tunapiga picha katika nyumba na biashara ambazo tunazimiliki, lakini huwezi kufikia hata nusu ya Zari ambayo anaifanya. Kwa hiyo bye, ambaye loser ni mtu ambaye ni anashindwa, au sio? Mwingine anasema kwamba yani hata brag living kwa nyumba ya mtu paying rent, hata si mortgage, social sleeping kwa bed same as Tiffah's, kwamba yani hata kuishi kwenye nyumba ya mtu na kulipa kodi halafu si mortgage, social sleeping kwa bed, yani kitanda anacholalia Mange Kimambi kimfikia hata cha Tiffah. Mwingine kwanza kwa wapi hakuna mbea huko atupe kwa video. Haya, mmoja akaja hapa akasema kwamba Mange kesi, akataja zile namba, siwezi kuzitaja. Matter type, domestic violence, temporary restraining order, Mange Kimambi, Santa Monica, California, age 41, rental house, rental history, Customs Ave unit, akataja zile namba, ametaja vitu vingi siwezi kuvitaja maana ni privacy issue. Wameweza kuzitaja. Huyu mtu ambaye anasema kwamba Mange Kimambi anapatikana kule nchini Marekani. Mwingine anasema our queen has been inspiring some of us way back on how to work hard and even the holidays she had in UG was making money, respect. Kwamba queen wetu, yani malkia wao Zari the Boss Lady, ameweza kuwafanya watu waweze kupambana, na pia hata kwenye sikukuu anaenda Uganda na pia kutengeneza pesa. Mwingine akasema what is going on? What is going on? Kitu gani kinachoendelea? My own inspiration love. Mwingine sema Munyonyo Kampala Uganda. Kwa maana yake ni kwamba hapo ni Munyonyo Kampala Uganda. Mwingine she doesn't even have a pity latrine to show in Moshi. Yet she doesn't want to show off. She cannot show off what she doesn't have.
Kwamba anasema kwamba hawezi kushow kitu ambacho alichonacho kule Moshi. Alafu anasema kwamba hawezi kushow off, kwamba hawezi kushow off kitu ambacho hana, kwa hiyo huwezi kufanya show off kwa sababu huna kitu ambacho unaweza kukimiliki. Anasema wivu wa maisha unawasumbua, ndio chuki inapoanza. Aliyepewa kapewa, wewe Zari we umetisha sana. Kwamba wivu unawasumbua na chuki ndio inapoanzia. Kwa hiyo aliyepewa kapewa, wewe Zari wewe hatari sana. Kigagula, aha, nice Kigagula, she doesn't have half of Zari. Kwa kweli shut up, au sio? Mwesema Zari na Nation umetisha. Kwa hiyo hii ni timu Zari wameweza kukaa kikao na pia kuona mansion ya Zari pale UG, pale Munyonyo Kampala Uganda, na tunaona kuna Benz pale kali kabisa, lakini pia magari ambayo yako pale plate number ni zimeandikwa Zari, au sio? Na ni jumba la heshima kwelikweli pale Uganda. Na pia tunaona Zari akiwa amevaa dressing red, kwa hiyo amevaa nguo nyekundu, lakini pia tunaona ni maisha ya kifahari sana. Kwa hiyo siku za likizo tunaona Zari akielekea kule Uganda akiwa anafanya mambo yake, shughuli za kawaida, akiwa anaonyesha lifestyle yake kwa mashabiki wake, ingawa vingine anakuwa na vificha, lakini hii timu Zari akaona hapana, ngoja tuweke wazi ili Kigagula ambaye ni Mange Kimambi aziona kwamba kumekuwepo na migogoro ya hapa na pale, na tunaona the way ambavyo wamekuwa waki spotlight ni jinsi ambavyo anazungumzia vibaya maisha ya Zari na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia jinsi ambavyo anamiliki Zari ni mambo mengi sana. Lakini kuna pointi moja Mange anakuwa anasema kwamba yani Zari the Boss Lady mali hizi amekuwa akimiliki, yani anamiliki hizi mali kutoka kwa mumewe aliyefariki anaitwa Ivan Semwanga. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anamiliki mali za mumewe, yani amerithishwa mali za urithi na wala sio za kwake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho huaga anawachanganya na pia anawakera sana timu Zari, na pia wanamuonyesha kwamba wana uwezo wa kuonyesha kabisa uwezo wa kumzidi vitu vingi. Mfano wanasema kwamba yeye anapiga picha kwenye baa na hoteli na toilet. Kwa hiyo wenyewe Zari anapiga picha akiwa Dubai, akiwa Paris, akiwa London, lakini yeye Mange Kimambi hajawahi hata siku moja holiday akaweza kuelekea katika miji mikubwa kama Paris Ufaransa, akaelekea London Uingereza, akaelekea Dubai, akaelekea China, akaelekea wapi, kwa sababu wanasema kwamba hawezi kulipia hizo liability vitu kama hivyo katika mambo yake ya kawaida. We yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, nani mkali kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi? Nani anamiliki vitu vikali? Pengine naweza kuweka hapa mjadala, kwa sababu tunaona wenyewe wameamua kuweka mjadala kwamba yuko ndani ya mansheni yake pale UG Uganda na sio South Africa, ile ni Uganda, au sio? Kwa kule South bado hajafungua yadi yake ya magari. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe, share, like and comment.